Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote ndugu zangu ambao mmekuwa mkinifuatilia kwa karibu sana katika darasa hizi ambazo ninazozitoa ambazo zinazohusiana na nyakati za mwisho. Namshukuru sana Mungu Baba wa mbingu aliyeumba mbingu na ardhi na kila kilichopo, unachokiona na usichokiona, ambaye amenipa uwezo na kibali cha mimi kusimama hapa mbele yako ili tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja katika somo letu lile ambalo tulilianza, ambalo tunataka kumfunua shetani ni nani. Katika somo letu la kwanza tulijifunza kuhusiana au tulitengeneza somo lile kupitia maswali. Nilitengeneza maswali, nilikuwa na kutengeneza uweze kufikiri na kutafakari. Inawezekana kuna kitu nakizungumza kila siku lakini ukielewi, ila unakitumia katika maisha yako ya kila siku. Kila siku unasema shetani ananisumbua. Kila siku unasema watu wanasumbuliwa na shetani. Kila siku unazungumza habari kwamba shetani anasumbua watu. Lakini inawezekana ukiulizwa ukapewa nafasi ya kusema shetani ni nani, hilo linakuwa gumu kwa watu waliokuwa wengi. Kwa hivyo tunataka kujifunza, na somo letu la kwanza tulitafakari kwa pamoja kwamba shetani ni nani. Wengine wanasema shetani ni majini, wengine wanasema shetani ni mapepo, wengine wanasema shetani ni nyoka, wengine wanasema shetani ni ibilisi, wengine wanatumia shetani ni Lucifer. Majina yote haya yanapatikana ndani ya Biblia. Sasa wengine wanasema shetani ni malaika, malaika aliyeasi. Malaika aliyeasi. Sasa shetani ni nani? Kwa hiyo tulijaribu kuona kwamba mambo anayofanya shetani katika dunia hii, ndugu yangu mpendwa, ni makubwa na ni mazito katika dunia ambayo kuna wana wa Mungu zaidi ya bilioni 3 duniani wa Kristo, lakini nguvu za giza zinaendelea kusumbua watu. Shetani ni sifa, si kiumbe. Sifa hii ni sawasawa na kusema mtu mwizi, msafi, mkweli au mwongo. Hizi ni sifa. Hakuna kiumbe anayeitwa mwizi, hakuna kiumbe anayeitwa mkweli au mwongo au msafi. Hizi ni sifa za viumbe. Ni sifa za kiumbe mmoja, anaweza akawa jini au binadamu au kiumbe fulani. Unaweza ukawa unapaka mwizi unaweza ukawa na mbwa mwizi. Kwa hiyo inategemea hii sifa ni ya kiumbe gani aliyeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa shetani ni kiumbe, ni sifa ambayo wanaweza wanakuwa nayo hiyo sifa viumbe wanaoitwa majini na wanadamu. Viumbe wanaoitwa majini na viumbe wanaoitwa wanadamu, hawa wanadamu na hawa majini, pindi wanapokataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapowaelekeza hawa majini na wanadamu wakakataa, hawa viumbe wawili, anayekataa anaitwa shetani, anaitwa shetani. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu anapeleka maelekezo kwa hawa majini na wanadamu kupitia viumbe wanaoitwa malaika, kupitia viumbe wanaoitwa malaika. Lakini sometimes hawa wanadamu wanazungumza direct na Mwenyezi Mungu. Tunamuona Musa alizungumza direct na Mwenyezi Mungu. Tunamuona shetani anazungumza wakati wa kwenda kumjaribu Ayubu, shetani anazungumza direct na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yule shetani aliyekuwa anazungumza direct na Mwenyezi Mungu ili amjaribu ni jini mmoja, ni jini mmoja, nitakuja kueleza vizuri baadaye. Ni jini mmoja anaitwa shetani, ndiye alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu ili akamjaribu Ayubu. Lakini sometimes tunamuona malaika wa Bwana anawatokea watu mbalimbali live, au wakati mwingine katika ndoto wanaleta information na maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wale wanadamu wanapoyatoa yale maelekezo ambao wanaitwa manabii na mitume na makuhani na watu wengine, watu yani kulingana na cheo ambacho umeitwa na Mungu. Sasa pindi watu wanapopelekewa maelekezo hayo, wanapokataa, ndipo wanapoitwa mashetani. Kwa hiyo mtu akisema shetani wa mtu ni mtu, manake huyu mtu kupitia malaika kakataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anaitwa shetani. Au huyu jini kakataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anaitwa shetani. Mpendwa mwana wa Mungu unayenitizama, ninaamini kabisa maneno haya niliyoyazungumza hapa, tafsiri hili na hii definition niliyoitoa hapa ikawa imekuchanganya. Nikusii sana uwe ni mvumilivu sana na uwe ni mnyenyekevu, najifanya na kusii uwe mwanafunzi. Kwanza sikiliza, sikiliza. Roho wa Mungu atakutembelea kukuonesha kwamba ninachokisema ni sahihi. Naelewa hili ni somo gumu sana. Laiti lingejulikana duniani, kusingelikuwepo na mtu anayesumbuliwa na mapepo na mashaitani. Lakini leo watu wanasumbuliwa na matatizo kwa sababu huyu kiumbe hajulikani. Lakini ninachotaka kusema leo tunamfunua shetani, na inakuwa ni safari yako sasa. Tunaanza safari ya kwenda kumwangamiza shetani na kuzishinda nguvu za giza kwa neno la Mungu lililoko ndani yetu. Majini ni viumbe wa mwanzo walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Majini hawa ni viumbe walioumbwa kabla ya wanadamu. Wa mwanzo kabisa kuumbwa katika viumbe ni malaika. Malaika. Tutakuja kuona maandiko yote haya, tutakuja kuyaona maandiko. Tutatoa maandiko juu ya haya ninayoyazungumza. Mungu alianza akaumba malaika kabla hajaweka misingi ya dunia hii. Baada ya kuweka misingi ya dunia hii, aliumba majini. Baada ya kuumba majini, Mungu aliumba wanadamu. Wanadamu. Kwa hiyo huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Hawa ni viumbe muhimu watatu. Ndugu yangu mpendwa, lazima uwajue kuweza kupata ufalme wa Mungu na kuweza kuzishinda nguvu za giza. Mpendwa, kuna viumbe muhimu kuwajua. Kiumbe wa kwanza kumjua ni malaika. Uweze kuwatofautisha malaika na uweze kuwatofautisha majini. Kuna watu wanachanganya malaika na majini. Yaani mahala panapotakiwa kuzungumzia majini anawaweka malaika, na mahala anapotakiwa kuzungumzia malaika anawaweka majini. Hili ni tatizo la wasomi wa Biblia wengi sana. Malaika hawa ni viumbe ambao Mungu aliwaumba ili wamtumikie. Viumbe hawa kamwe hawawezi kumkosea Mwenyezi Mungu. Hawana free will, hawana utashi, hawapangi kumwabudu. Sisi wanadamu tunaweza tukaamua kumwabudu Mwenyezi Mungu au tukakataa. Majini yanaweza yakamwabudu Mwenyezi Mungu au yakakataa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini malaika hawatakuja kukataa kumtumikia Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Lakini yako maandiko ndani ya Biblia ambayo watu wanasikia malaika walioasi, Ibilisi pamoja na malaika zake. Yote tutakuja kuyafafanua hapa, ndugu yangu mpendwa. Naomba uendelee kuwa nami katika somo hili ambalo kwako linaweza likawa jipya na geni sana. Leo tuanze na kuyasoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Waibrania. Waibrania, tumsikie Paul anajaribu kuwafafanua malaika. Waibrania sura ile ya kwanza, tusome ule mstari wa 14. Je, hao wote si roho? Hawa ni roho. Hawa wote ni roho. Ili neno tena zito. Hawa wote ni roho watumikao, ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Kwa hivyo hapa Paul alikuwa anajaribu kuongea kwa lugha ya swali kwamba malaika hawa wote ni roho. Malaika ni roho. Malaika ni roho. Ili neno roho Ni habari nyingine, ni habari nyingine. Tutakuja kulizungumza wakati tunakuja kumjua Mungu wa pekee ni nani. Kuna somo la kumjua Mungu ni nani, ndipo tutakapokuja kufafanua roho ni nini. Haya ni maneno mazito sana, yanahitaji mtumishi wa Mungu utulie kabisa, ukae na kalamu na karatasi, uandike na ufungue Biblia yako, ufuate taratibu. Kwa hiyo malaika hawa ni roho ambao wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kazi yao kubwa wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Yesu Kristo ameleta wokovu. Yoyote atakayeamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka msalabani na damu yake imemkomboa, huyu mtu ameokoka, na kwamba Yesu atarudi kuhukumu ulimwengu, na sasa yuko mbinguni kakaa katika mkono wa kulia wa kuume wa Mungu Baba. Alizaliwa na mwanamke bikira bila baba. Ukiamini haya umeokoka. Umekuwa saved, umeokoka. Sasa malaika wanafanya kazi ya kukuhudumia wewe. Una shida ya maradhi watayaondoa, una shida ya umaskini watauondoa, umerogwa na wachawi, malaika watafanya kazi ya kukusafisha. Utakuwa ni mtu wa furaha, utakuwa ni mtu uliyejaa upendo na huruma kwa wanadamu, kwa sababu wewe pia unakuwa roho, kwa sababu unatumika, unakuwa tayari umeshakuwa roho. Yote haya tutakuja kuyazungumza vizuri, lakini kitu cha msingi ni wewe kuelewa kwamba malaika ni watumishi wa Mwenyezi Mungu waliotumwa, wanaotumwa kwenda kuwatumikia wale ambao wameokoka, wameurithi wokovu. Sasa hii roho ni nini? Tutakuja kujadili tena hayo mambo baadaye. Wako malaika wa vyeo vya juu, yani pamoja na malaika kuwepo wengi, lakini wako malaika wa vyeo vya juu ambao wanaitwa makerubi. Wanaitwa makerubi. Hawa malaika unaweza ukasoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 24. Utaona pale kuna malaika wa vyeo vya juu. Au unaweza ukasoma katika kitabu cha Ezekieli, unaweza kusoma katika kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 10 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mstari wa 20 mpaka wa 21 utaona mpaka na sifa za hawa makerubi katika sura ile ya 10 mstari wa 20 mpaka wa 21. Kaa pale utulie utasoma. Kwa hiyo wako malaika wale wenye vyeo vya juu wanaoitwa makerubi. Lakini pia katika kile kitabu cha Ayubu, sura ile ya 38 mstari wa 6 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 7, mstari wa kwanza mpaka wa 7. Huu mstari unathibitisha yale ambayo niliyoyasema kwamba malaika waliumbwa kabla haijaumbwa misingi ya dunia. Kwa hivyo ukipitia katika maandiko haya utaelewa kabisa kwamba malaika wapo duniani kabla Mungu hajaumba misingi ya dunia, hajaiumba hii dunia. Kwa hivyo kwa kifupi au kusum up au kwa ujumla ni kwamba malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ni viumbe ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, ni viumbe ambao hawazai wala hawaowi wala hawaolewi, kwa maana hawana jinsia, wao ni roho, wao ni roho. Malaika ni viumbe ambao kamwe hawana free will, hawana uamuzi, hawana utashi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wao wameumbwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na ndilo jeshi la Mwenyezi Mungu analolitumia kupambana na wahalifu, mashaitani. Yaani Mungu anapotaka kupambana na mashaitani miongoni mwa majini na wanadamu, basi jeshi kundi la malaika ndilo huwa linatumwa kufanya kazi hii. Sasa tuingie kujifunza majini, tujue majini ni viumbe gani. Hapo ndipo tutaweza kujua, je, majini na malaika na mapepo na mashetani ni nini? Kwenye majini hapo ndipo pana somo hasa ambalo tumelikusudia kulifundisha leo. Sasa majini ndani ya Biblia wametumika kwa maneno matatu manne.
Maneno kama matano yote yanatumika ndani ya Biblia kumaanisha majini. Kwanza wanaitwa hivi hivi majini. Tutayaona maandiko. Wanaitwa majini ndani ya Biblia. Kuna maandiko wameandika kabisa majini. Lakini pia majini wanaitwa mapepo. Mapepo. Yaani ukisoma neno mapepo ndani ya Biblia hujue wanaoongelewa hapo ni majini. Ukisoma neno lolote, pepo wachafu wakamtoka, mapepo wakawadanganya, mapepo ni majini, mapepo ni majini. Lakini pia ukiona neno mashetani ndani ya Biblia, ukiona neno mashetani ndani ya Biblia, ujue hapo tunazungumza viumbe wanaoitwa majini. Lakini jini mkuu ndani ya Biblia ametajwa, ana majina. Jini mkuu, kiongozi wa majini duniani, anaitwa Azazeli. Anaitwa Azazeli. Ana majina matatu makubwa yanayotumika. La kwanza ni Azazeli. La pili, huyu jini mkuu kiongozi wa majini anaitwa Azazeli. Lakini pia anaitwa Ibilisi. Ibilisi huyu ni jini mkuu, kiongozi wa majini. Lakini namba tatu anaitwa joka. Anaitwa joka au nyoka, au nyoka. Sometimes kwenye Ufunuo tutakuja kuona maandiko haya kwenye Bible New King James Version, dragon, anaitwa dragon. Kwa hivyo au wakati mwingine jini mkuu anatumika kwa jina la shetani. Shetani. Kwa hiyo kuna maandiko ndani ya Biblia, jini mkuu anaitwa Azazeli, jini mkuu anaitwa Ibilisi, jini mkuu anaitwa joka, jini mkuu anaitwa shetani. Lakini pia hapa juu majini, wakati mwingine ndani ya Biblia wanaitwa malaika, wanaitwa malaika. Nitakuja kueleza kwa nini ndani ya Biblia majini wanaitwa malaika na ilhali si malaika. Nitakuja kueleza vizuri tukitumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa, nimesema kwamba majini ndani ya Biblia wanajulikana kwa jina la majini katika sehemu mbili muhimu. Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 nasoma kama ilivyoandikwa: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, hawatatoa sadaka kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka kwa majini. Watu leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachinja mbuzi, wanachinjia majini. Mtu ili aweze kuroga lazima atoe sadaka. Lazima atoe sadaka, aingie mikataba na mashaitani na majini ili aweze kuroga. Kwa hivyo lazima achinje. Ndio maana saizi kuna tatizo sana la ndugu zetu wanaitwa albino. Wanachinjwa viungo vyao majini wanavihitaji kuvitumia ili waweze kufanya ule uchawi wao. Tutakuja kujifunza pia. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba sadaka, wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka kwa majini, kwa maana majini ni mashetani. Sasa wanapewa sheria waache kutoa sadaka kwa majini, bali watoe sadaka kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona hapa neno majini linatumika ndani ya Biblia kama majini. Pia tukisoma katika kile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 15, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya. Huyu anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu. Huyu baada ya kuondoka kufa mfalme Sulemani, kile kizazi cha Israeli, wana Wana wa Israeli, zile kabila 12 zilitengana, kulipatikana mataifa mawili. Moja iliongozwa na mtoto wa mfalme Sulemani anaitwa Rehoboamu, na makabila kumi tofauti na Benjamini na Yuda. Haya ndio yaliongozwa, haya ndio yalimkubali mtoto wa mfalme Suleiman anaitwa Rehoboamu. Lakini huyu Yeroboamu ambaye alikuwa anafanya mambo machafu mbele za Mungu, alikuwa anamwabudu shetani huyu, akatengeneza taifa lake, wakawa wanaishi maeneo ya Samaria huko. Sasa hawa, neno la Mungu linasema huyu Yeroboamu akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama walizozifanya. Kwa hiyo makuhani ni waganga wa kienyeji ambao walikuwa wana nafasi yao, wana vyeo vyao vya juu katika serikali yake. Hawa makuhani wana sehemu zao, wale wanaowatumikia majini. Kwa hivyo tunaona neno majini linatumika ndani ya Biblia kumaanisha majini. Sasa hebu tuone mahala ambapo majini yanatumika kama mapepo. Mapepo. Sehemu nyingi mpendwa, katika Biblia majini yanaitwa mapepo. Mapepo. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 17 inasema kwamba walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba sadaka kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye pale kwenye majini tumeona kwamba sadaka kwa mapepo, walitoa sadaka, tunatoa sadaka kwa pepo kwenye Kumbukumbu la Torati. Tunaona pia katika ile mambo ya Walawi kwamba walitoa sadaka kwa majini. Hapa tunaona kwamba Kumbukumbu tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 17 kwamba walitoa sadaka kwa pepo. Alafu tunaona tuliona kule kwamba sadaka walitoa kwa majini. Kwa hivyo sasa hii moja kwa moja hapa tayari tunakuwa tumeshajifunza ndugu yangu kwamba majini ni sawasawa is equivalent to mapepo. Kwa hivyo lengo langu hapa la darasa hili ni wewe ufahamu kwamba majini ndani ya Biblia yanaitwa mapepo. Kwa hiyo kuna sehemu mbili ndani ya Biblia wametumia neno mapepo, majini. Tumeona katika Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 kwamba sadaka walitoa kwa majini. Walikuwa wanawachinjia majini kama vile leo watu wanavyokwenda kwa waganga wa kienyeji wakawachinjia, wakatoa sadaka kwa shetani. Wale mashetani wanaowachinjia pale mbuzi na kuku, wale wanaochinja pale wanawachinjia majini. Lakini pia tunaona katika Kumbukumbu la Torati 32:17 walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona shetani sasa au majini yanaitwa pia mapepo. Kwa hivyo moja kwa moja tunagundua kwamba pepo, majini ndani ya Biblia unaongea kitu kile kile. Sehemu nyingine ndugu mpendwa katika Biblia, sehemu nyingine katika Biblia majini yanajulikana kama mashetani, yanajulikana kama mashetani. Tukisoma katika ile Zaburi 106, sura ile ya 106 mstari wa 37 na 38, neno la Mungu linasema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Tunaona kwamba dhabihu ambayo ni sadaka walitoa kwa mashetani. Yaani watu walifika hatua Waisraeli hawa wakawa mtu akizaa mabinti zao. Hii imefanyika hata katika miji ya Kiarabu zamani, mtu akizaa mtoto wa kike ni laana, anamtoa kama sadaka, anachinjwa yule mtoto wa kike. Kwa hiyo waliwafanya mabinti zao Kuwa dhabihu kwa mashetani. Tuliona sadaka zina pia, tusome pia na katika Wakorinto 10 sura ile ya Wakorinto wa kwanza. Tusome katika pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hapa Paul anawafundisha watu wasitoe sadaka kwa mashetani, bali watoe sadaka kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona sasa hapa, ndugu mpendwa, kwamba neno jingine ambalo linatumika kumaanisha majini ndani ya Biblia ni neno ambalo ni mashetani. Na tunaweza tukasema hii pindi watu wanapotaka msaada, utaupata msaada aidha kwa Mwenyezi Mungu au utapata msaada kwa shetani. Kwa shetani, yani kitu kinachoitwa sadaka, kitu kinachoitwa dhabihu lazima kifanyike ili shetani au mapepo au majini yaweze kukuhudumia. Kwa hivyo tumeona katika Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 kwamba wanatoa sadaka kwa majini. Tumeona pia katika Mambo Chronicle ile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 15 tunaona makuhani wa majini wale wa Yeroboamu. Lakini pia tunaona neno mapepo, Kumbukumbu la Torati 32:17 walitoa sadaka kwa pepo na si kwa Mungu. Lakini tunaona katika Zaburi 106 mstari ule wa 37 mpaka 38 sadaka au dhabihu kwa mashetani, sadaka kwa mashetani, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Hivyo basi tunaposema majini, tukasema mapepo, tukasema mashetani, Biblia yote hii tunamaanisha viumbe wanaoitwa majini. Hili ndiyo hasa lengo ambalo nalotaka mpendwa wewe ujue. Ukisoma andiko lolote ndani ya Biblia linasema mashetani, ujue tunaongelea majini. Ukiona mapepo ndani ya Biblia ujue tunazungumzia nini? Majini. Kwa hivyo leo wachungaji wote, leo watu wote wanaosumbuliwa mapepo wanasumbuliwa na viumbe wanaoitwa majini. Leo tunaona kabisa makanisa ya wokovu yamekuwa mengi, makanisa ya watu wanaenda kufunguliwa, mapepo yanawasumbua watu. Hayo mapepo lugha nyingine yanaitwa majini. Majini ni viumbe gani? Hili ndilo swali la msingi ambalo tutakwenda kulijibu hapo baadaye katika mfululizo wa darasa zetu. Mapepo au majini au mashetani ni viumbe gani? Je, kama hawa ndio wanaosababisha nguvu za giza, hawa ndio wanaosababisha uchawi, wanafanya fanyaje? Bila kuyajua haya, mpendwa, utaombewa kila siku. Inawezekana unatoka kanisani umefunguliwa, lakini ukitoka tu nje ya kanisa wamekuvaa tena wale mashetani, mapepo yamekuvaa tena, majini yamekuvaa tena. Unawezekana umeacha ndani nyumbani, unaenda kanisani yanaondolewa kichwani, lakini ukirudi yako nyumbani. Hii tunawezaje kupona hizi hila na nguvu za giza zinazosababishwa na haya majini bila kuyajua haya mashetani, bila kuyajua haya mapepo? Mpendwa, yataendelea kutesa watu na watu tutakosa ufalme wa Mungu, na tunaweza tukaingia katika utawala wa shetani bila kujijua, na hali sisi ni wana wa Mungu. Kumbuka Yesu Kristo alizungumza habari za mambo yatakayotokea nyakati za mwisho, akisema hata wateule wataweza kudanganyika. Tumeona kwamba majini, mashetani, mapepo ni kiumbe huyu mmoja, ila ana majina matatu, na huyu kiumbe anaitwa jini. Kwa hiyo ukisikia mtu anasumbuliwa na mapepo, ujue anasumbuliwa na majini. Ukisikia mtu anasumbuliwa na mashetani, ujue anasumbuliwa na nini? Na majini. Haya ni ushahidi, ni maneno tuliyoyatoa, na ufafanuzi huu tumeutoa kupitia maandiko yaliyopo ndani ya Biblia.
Haya, sasa tumeona tumesema kwamba Azazeli ndilo shetani mkuu, jini mkuu anaitwa Azazeli. Haya tunayapata katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 16 mstari wa 8 nasoma. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Kwa hivyo hapa tunaona kuna Bwana, kuna mbuzi wawili kwa Bwana na kwa Azazeli. Azazeli. Neno la Mungu linasema, na Harun atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Mstari wa 10, bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli ataweka hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Kwa hivyo yule zamani, jinsi Wayahudi wale walivyokuwa wanasamehewa dhambi kabla Yesu Kristo ajafa msalabani ili sisi tuweze kusamehewa dhambi zetu. Wana wa Israeli wao ilikuwa kuhani mkuu ambao kwa wakati huo baada ya Musa alikuwa anaitwa Harun, kaka yake na Musa huyu. Walikuwa wanaweka mbuzi wawili. Mbuzi mmoja ni kwa ajili ya Bwana, kwa hiyo alikuwa anachinjwa pale. Lakini huyu mbuzi mmoja ambaye alikuwa anabeba dhambi zao zote alikuwa anachukuliwa, anaachwa jangwani, anaachwa jangwani huko, anapelekwa mpaka jangwani, anaachwa huko. Wanadai kwamba na huyo mbuzi analiwa huko, hawajui analiwa na nani. Kwa hivyo ile dhambi yao yote ya wana wa Israeli inakuwa imebebeshwa kwa yule mbuzi. Shetani mkuu jina lake halisi anaitwa Azazeli. Ibilisi ni sifa, lakini jina halisi anaitwa Azazeli. Azazeli ndio ile personal name ya shetani mkuu. Ibilisi ni jina la Kiarabu au la Kiebrania, manake ni kitu kibaya, kitu ambacho hakina fadhila. Yaani ni rafiki uliyempenda baadaye akamsaliti. Ibilisi manake ni msaliti. Tunakuja kuona sasa hizi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba yule shetani mkuu anaitwa by personal name, kama Mungu Baba anavyoitwa Yehova, basi na huyu shetani mkuu jina lake hasa yule Ibilisi, jina lake personal name anaitwa Azazeli. Hehe, leo umefunguka mpendwa, leo umejua mambo makubwa sana kuhusu shetani na utaendelea kuyajua zaidi. Usitoke ndani ya darasa hili mpendwa. Mimi naitwa Nabii Eliya, mtumishi mshahidi wa Kristo ambaye nimekuja kutengeneza yote, kutia akili za kuondoa akili za waasi na kuingiza akili za Mungu katika akili za watu. Ukiyasikiliza maneno ukayazingatia mpendwa, utamlaki Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja pale Jerusalem, tutakuwa pamoja. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu unaendelea kutazama somo hili la shetani ni nani. Tumeona shetani mkuu au jini mkuu anaitwa Azazeli. Sasa tuone pia shetani mkuu kwenye Biblia, kwenye maandiko ameitwa kwa jina la joka au nyoka. Tukisoma katika Mwanzo 3:1, Mwanzo 3:1, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Kwa hiyo yote tunalifahamu andiko hili kwamba nyoka ambaye ndiye Ibilisi, ambaye ndiyo Azazeli, yani pale nyoka ni huyu Azazeli ndiye mwerevu sana aliyemfuata Hawa akamdanganya, wakala tunda, wakafukuzwa. Adam na Hawa wakafukuzwa wapi? Eden. Lakini tukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 9 inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, nyoka wa zamani yule wa kule Eden anaitwa joka, yule nyoka wa Edeni wa zamani anaitwa joka, aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo huyu nyoka wa pale Eden anaitwa Ibilisi Na anaitwa shetani na anaitwa joka, lakini jina halisi hasa, hizi zote ni sifa zake, lakini jina halisi anaitwa Azazeli, ibilisi mkuu, shetani mkuu, jini mkuu anayeongoza mapambano baina ya wanadamu na mashetani. Tunaona kwamba Mungu alifanya uadui katika kizazi cha Hawa ambao ndio sisi wanadamu, pamoja na kizazi cha huyu nyoka, kwa maana ya majini. Nyoka ni Azazeli, ndio mkuu wa majini, anayeitwa Ibilisi, ambaye anaitwa shetani. Hawa ndio wanaotengeneza vita baina ya wanadamu na majini. Kwa hivyo huyu ndiye anayeongoza vita mbele ya majini wote kuwaongopea wanadamu. Anaitwa Azazeli au anaitwa joka ndani ya Biblia, au anaitwa Ibilisi au anaitwa shetani. Tunaongelea kiumbe mmoja mkuu anaye kiongozi wa mashetani ambaye ni majini. Mashetani ni majini, na kiongozi wao mkuu anaitwa Azazeli. Mpendwa, nadhani umenielewa katika hili. Amen. Sasa tumalizie, tunataka tumalizie darasa letu, alafu tutakuja kuendelea baadaye kumfafanua zaidi shetani. Lakini kwa wakati huu swala kubwa mpendwa linalowachanganya wasomi wengi wa Biblia juu ya shetani ni nani, ni kwa sababu kwa nini majini wanaitwa malaika? Kuna sehemu kama tatu au na zaidi kidogo ndani ya Biblia malaika, yani andiko linaandika neno malaika, basi pale lile neno malaika ndilo limefanya watu wengi wahisi shetani ni malaika aliyeasi. Hapo tu. Sasa tusome ile Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 41, mfano wake. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mlio na laaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo pindi mtu akiona kwamba Ibilisi na malaika zake, tayari wasomi wote wa Biblia wanasema shetani, Ibilisi ni malaika aliyeasi. Alikuwa ni miongoni na aliwashawishi malaika wengi, theluthi ya malaika akawashawishi wakamuasi Mungu, kwa sababu ya andiko hili, Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo watu wanafikiri kwamba Ibilisi ni malaika, Lucifer ni malaika. Hapana, Ibilisi ni jini kama tulivyoona. Ibilisi ni shetani. Tumeona mashetani, mapepo yote ni majini, na jini mkuu ambaye shetani mkuu ni Ibilisi. Sasa vipi andiko liseme malaika zake? Pia tunaona sehemu nyingine katika sura ile, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mikaeli kama nilivyosema ni malaika, alikuwa na malaika zake, lakini joka ambalo tumeliona kwamba ni Ibilisi, na tumesema Ibilisi ni shetani, na tumesema mashetani ni majini. Iwebe majini waweze kumkosea Mungu, waongozane na nani? Na nani? Na Ibilisi. Kwa hiyo tunaona hapa Mikaeli na malaika zake wanapambana na Ibilisi, yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa nini malaika? Kwa nini malaika? Ibilisi na malaika zake, yule joka na malaika zake. Sababu kubwa tunaipata hapa kwamba majini wana PhD ya uongo. Yaani majini ni viumbe ambao wana uprofesa, nadhani PhD sijui ni ndogo, yani viwango vya juu vya uongo duniani wanavyo viumbe wanaoitwa majini, ni viumbe waongo. Neno jini kwa Kiarabu maana yake ni kinachojificha. Ni viumbe ambao hawataki wajulikane uovu wao mbele ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Ni viumbe wanaojitakasa kwa wanadamu ili waweze kuwapata na kuwashawishi wanadamu. Wamefanikiwa kutawala dunia yote hii, na ndio wanaoongoza serikali zote za dunia hii. Majini hao ndio wamewakalia watu vichwani, ndio wanaitwa mapepo dunia nzima. 99% ya watu wanaongozwa na majini, hata kama sio kichaa.
Takuja kufundisha hivi vitu baadaye. Nachotaka kusema hapa ni kwamba hawa viumbe ni wanaitwa majini. Jini maana yake ni kinachojificha. Ni viumbe ambao wanajificha mbele za wanadamu waonekane ni viumbe watakatifu mbele ya Mungu, kwamba walikuwa watakatifu mbele za Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa. Sasa ukisoma kile kitabu cha waraka wa Korinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa 14 utanielewa. Paulo anafichua vitu hivi vya majini, anawafichua mashetani. Paulo anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo hawa mashetani, shetani mwenyewe si ajabu. Haya maneno nayezungumza usiyaone ni ajabu. Paulo anasema si ajabu Ibilisi na malaika zake, majini kujifananisha na malaika, si ajabu. Malaika ni roho, lakini majini sio roho, ni viumbe ambao hawajaumbwa kama roho, kama sisi wanadamu. Baadaye nitakuja kueleza viumbe hawa wameumbwa umbwaje. Malaika ni roho, hawa viumbe sio roho. Sasa roho maana yake nini? Hilo nalo ni somo jingine tutakalokuja kulisoma. Lakini unapoona neno mashetani, si ajabu hawa ni mashetani ambao wanaojigeuza wajifananishe na malaika wa nuru. Kwa hivyo unapoona Ibilisi na malaika zake, wale malaika ni majini waliojigeuza wafanane kwamba walikuwa ni malaika. Maana jini mwenyewe huyu Ibilisi tutakuja kumsoma baadaye, alikuwa ni viumbe ambao mwanzo walimwabudu Mungu vizuri, lakini wakaja kuasi. Wakati wanamwabudu Mungu anawapenda, walikuwa wana mahusiano mazuri na Mungu zaidi ya malaika, na ndio maana Ibilisi mwenyewe anaitwa kerubi. Alikuwa ni kerubi, yani kiongozi wa juu sana, ni malaika wa juu sana huyu kerubi huyu, lakini ni majini. Hata sisi wanadamu, Yesu Kristo yuko juu ya majini, yuko juu ya malaika, yuko juu. Sisi wanadamu tuna vyeo vya juu. Mwanadamu yoyote ambaye amefanyika kuwa mwana ambaye ni roho, anamwabudu Mungu katika roho na kweli, ana cheo cha juu kuliko malaika hata Gabrieli na Mikaeli. Yeye ni mwana wa Mungu. Sasa ndivyo walivyokuwa hawa majini, walikuwa ni makerubi. Yani Ibilisi alikuwa ni kerubi, anakaa katika vikao na malaika wa hali ya juu. Sasa wameendelea kuwadanganya watu. Hata katika maandiko wakaandikwa kwamba Ibilisi na malaika zake wanajidi kujificha mbele ya macho ya watu wa Mungu, waonekane wao ni viumbe wema sana kwa kuitwa malaika. Kwa hivyo unapoona neno malaika ni uongo na ni uzushi wa majini kujiita malaika, Ibilisi na malaika zake, kwa sababu Paulo anasema si ajabu. Hapa ndipo palipo na point. Si ajabu maibilisi, mashetani kujiita malaika, maana wao hujigeuza. Maana wao hujigeuza. Paulo anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo unapoona mahala hapa katika Yuda 1:6, Mathayo 25:45, Ufunuo 12:7, Ibilisi na malaika zake, pale sio malaika kwa maana malaika roho ambao wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe wanaoitwa majini ambao walimuasi Mwenyezi Mungu wakafukuzwa katika rehema za Mungu. Hawa ndio wanaofanya vita na wana wa Mungu leo duniani. Ndio wanaitwa mapepo, ndio wanaitwa mashetani, ndio ambao tunaowaita kama majini. Tusome katika ile Injili ya Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44, Yesu Kristo alivyowaita kwamba wao wana PhD za uongo. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, anawaambia wale Wayahudi baada ya wao kumkataa, anawaambia kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo useme yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa Kwa hivyo wapendwa, tunamuona Bwana Yesu anawaambia wale Wayahudi wameshakuwa wana wa Ibilisi, hawataki kweli, hawataki kweli, wanasema uongo. Yoyote ambaye anazungumza uongo duniani, huo uongo wa aina yoyote, baba yake ni Ibilisi. Tayari ameshakuwa jini na anazungumza hivyo kwa influence ya majini yaliyoko ndani yake. Sasa hebu angalia leo duniani, simu watu wanasema uongo. Uongo, mtu apati hela, nenda sokoni, nenda kwenye biashara, watu wanasema uongo. Hii uongo uliotapakaa saizi duniani. Angalia wanasiasa wanavyozungumza uongo. Tuwafanyie hivi, tuwafanyie, tuwafanyie hivi. Miaka 5 naisha hajafanya chochote. System yote ya dunia ya saizi kuanzia uchumi, utawala ni ya uongo, imetengenezwa na shetani. Secularism yote ni shetani. Tumedanganywa sisi kwamba binadamu wa kwanza ametokana na nyani, na wanazidi kueleza katika vyombo vya habari leo. Huu ni uongo, kwa sababu wanadamu wote saizi wanaongozwa na Ibilisi. Kwa hivyo hiki kiumbe kinachoitwa Ibilisi, ambaye ndio shetani mkuu, kiongozi wa majini, Ibilisi joka, usitegemee wewe usitegemee kwamba yeye alikuwa malaika. Tumeona hapa kwamba mashetani ni majini na majini ni mapepo, na kiongozi wao mkuu anaitwa Ibilisi, anaitwa joka, anaitwa Azazeli. Kwa hivyo sasa hapa kazi tulionayo ndugu yangu mpendwa ni kuanza kujiuliza na kujifunza sasa majini ni vitu gani? Kama mashetani ndiyo mapepo na ndiyo majini, ndiye Ibilisi kiongozi wao anayeitwa Azazeli, ambaye zamani watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwake kwa majini, kama leo. Kazi ni kubwa hii, ndiyo majini yaliyotapakaa duniani yanayowasumbua watu makanisani. Sasa wale wanaowaweza kusema sijui Waislamu wana majini, sisi hatuna majini, wanakuwa wanaongea wasichokijua. Kila mwanadamu unayemuona hapa anasumbuliwa na majini. Labda yule atakayekiri kwamba Bwana Yesu alimuokoa na akazaliwa mara ya pili, lakini akaweza kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu na akamkiri na akafata maelekezo na mafundisho ya Eliya ambaye ametumwa kutengeneza yote, huyu ataokoka. Lakini bila hivyo, huyu Ibilisi anatengeneza utawala wake. Wapendwa, tujitahidi sana kuyazingatia haya maneno, bila hivyo tutaingia katika utawala mpya wa shetani. Hawa ni viumbe hatari ambao ndio wamejaa makanisani. Wako wachungaji wengi sana wanawatumia majini kuwaongopea watu. Kuna washirika wengi sana wamerushiwa majini na wachungaji wao, wanawapiga hela makanisani, wamekula mikataba, wamechinja, wamefanya masadaka makubwa sana. Wana nguvu za majini za kutoa mapepo kama walivyokuwa waganga wa kienyeji wa zamani, lakini wanawaongopea watu kwamba kwa jina la Yesu wanatoa mapepo. Nataka nikwambie wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwana wa Mungu, wewe mnyenyekevu katika neno la Mungu, watch out, msikilize sana Eliya, ndio nusura yako. Msikilize sana Eliya, ndiyo ambayo Yesu alisema atatengeneza yote, atatoa unabii kwa muda wa siku 1260. Haya mambo mtu yoyote atakayeyafichua kama ana nguvu ya Mungu hawezi, lazima wamwangamize. Ni siri kubwa ya dunia ya zaidi ya miaka 2000. Haya maneno mimi ninayoongea. Kwa hivyo nataka uelewe kabisa kwamba majini ndiyo yanayoongoza watu makanisani, misikitini na sehemu zote duniani. Tuache kujidanganya. Unaposema mapepo unazungumzia majini. Unaposema mashetani unazungumzia majini. Na shetani mkuu, jini mkuu anaitwa Azazeli, mpenzi mwana wa Mungu. Kwa hivyo tayari leo tumejibu shetani ni nani? Shetani ni majini. Shetani ni majini. Haya ndiyo yanayo influence mwanadamu kuja kufanya uovu. Sasa darasa litakalofuata tutakuja kujifunza kwa nini aliitwa nyoka. Kwa nini nyoka? Kwa nini Ibilisi aitwe nyoka? Ilikuwa kuwaje yeye kuwa nyoka? Tutakuja kujifunza katika darasa lilo litakalofuata. Lakini tunataka tujifunze huyu Ibilisi Ambaye alimuingia nyoka ili kumgeuza au kumdanganya Adam na Hawa na akafanikiwa kuwatoa Eden. Sababu kubwa ilikuwa nini? Kisa kilikuwa ni nini? Yote haya tutakuja kujifunza, na baada ya hapo tutakuja kujifunza nini uweze kupambana, ni namna gani utaweza kupona na hila na vitimbi vya hawa mashetani. Mpendo wa Mungu, usitoke katika darasa la sehemu ya tatu ambalo litakalofuata. Na kutakia utazamaji mwema, ubarikiwe sana.